Ibona, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibona, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi ameweza bwana kuzungumza mambo mazito kweli kweli kuhusiana na Wastara, mwigizaji huyu. Sasa Wastara bwana anaumwa na anaomba msaada kwa Watanzania, lakini pia anaomba msaada kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Unaona bwana aweze kumsaidia ili aweze kupata matibabu kwa sababu anasumbuliwa na tumbo. Lakini pia anadai kwamba wasanii waigizaji wenzake wamemtenga, yani ni kama hawaamini kwamba Wastara anaumwa. Kwa hivyo akasema kwamba sijui wanamwamini Mange Kimambi kwa sababu Mange Kimambi aliwahi kusema kwamba Wastara bwana anakuwa anasingizia anaumwa lakini haumwi. Akipewa pesa matibabu akaenda India anarudi na vitu vingine kabisa. Kwa hivyo ni kama anakuwa anadanganya umma kwamba anaumwa, lakini akisaidiwa anakuwa hafanyi kila ambacho kinapaswa kufanywa, labda matibabu na vitu kama hivyo. Sasa Mange Kimambi baada ya kuwa amesema hivyo, ndo Wastara sasa akamtolea mfano kwamba wasanii wenzake hawaji kumtembelea, waigizaji wenzake hawaji kumtembelea. Sasa sijui wanamwamini Mange Kimambi. Sasa Mange Kimambi bwana akawa amemjibu Wastara kwa kusema kwamba please, usitaje jina langu tena, don't mention my name again. Anasema naomba nisitajwe tajwe kwenye huu upuzi. Kwanza nilipanga nisiongee kitu this time, uwapige unavyotaka. Ulipoharibu ni kunitaja as if nilisemaga uongo. Wewe mtu mpaka mume wako mbunge alikutwanga talaka baada ya kukupambania au ukapewa pesa za matibabu ukaenda India, kurudi Tanzania, mume anaomba risiti za hospitali ili apeleke bungeni kuwa hakuharibu pesa. Huna risiti hata moja. Instead unarudi na mizigo ya biashara. Anasema ila this time niliplan to mind my own business. Umpige raisi. Nilikuwa nasubiri mpaka ufanikishe hilo, uende India, urudi Bongo, uolewe upya. Maana ukipataga msaada cha kwanza huwa ni kuolewa, then ndo niwacheke kwa jinsi ambavyo mwapiga. Siwezi kubali wananchi wangu watapeliwe kirahisi hivi tu. Anasema title ya dada wa taifa haito nifaa tena kama naruhusu mwananchi au wananchi wangu wanatapeliwa kizembe tu. Wewe omba msaada kwa CCM na wasanii wenzio, ila wananchi wangu naomba tafadhali niache kwa kweli, niachie wananchi wangu. Guys, ni hivi, msikae mkatoa msaada wa kumchangia mtu maarufu akipata shida. Anasema hawa watu ni maadui wenu. Anasema wakiwa na afya zao, nguvu zao, wanapeleka na kuanza kusifia watesi wenu. Wakiumwa ndo wanajua umuhimu wenu. Huyu Wastara mkimchangia mjue kabisa mwezi ujao huyo anajiita Wastara wa mama, bora achangiwe huko huko. Anasema kwamba lakini au na mastaa wenzie, lakini wananchi hapana. Anasema kwamba guys ni hivi, anasema msikae mkatoa msaada wa kumchangia mtu maarufu akipata shida. Anasema, anarudia tena, hakuna mtu maarufu kupata msaada kutoka kwa wananchi, never ever. Anasema kwamba hata wawe wanakata roho, hakuna kutoa hata senti, wapewe na CCM. Anasema na huyu Wastara msimpe kiki tena, msimposti, maana issue yake mtaifanya kubwa, then ndo watu watajitokeza kumsaidia, then ndo iwe kiki yao. Waacheni jamani, hao ni matapeli, watapeliane wenyewe kwa wenyewe. Wewe mtu gani kila baada ya miaka kadhaa usaidiwe wewe tu, na ukisaidiwa tu na mume hapo hapo unapata. Kuna Watanzania kibao wa kusaidiwa. Wewe una platform kubwa, ila kutwa usaidiwe wewe tu, kisa mguu. Na huku kuna Watanzania hata viuno hawana na wanapambana. Mimi nina roho ya huruma sana, ila nikishaona jitu lipo na watesi hapana isee.
alistahili msaada kwa wananchi. Anasema kwamba Watanzania kama mna hamu ya kuchangia, niambieni, nitawaletea issue serious za msaada. Niambieni niwapostie kama mna hamu sana ya kuchangia watu wenye mitihani mikubwa, niambieni. So huyo ni mwanadada Mange Kimambi ameweza kuzungumza hivyo juu ya Wastara. Huyu akaja akasema kwamba kesho kwamba kesho naenda kuweka haya maneno kwenye bango pale Mlimani City. Yakasema kwamba rafu tulikuwa wote Team Kiba, wote tunamchamba Diamond Platnumz miaka kibao iliyopita. Eti akaenda kuomba msaada kwa Kiba, Azif hamjui Kiba kuwa mambo ya kutoa hela sio nshu zake. We ukiwa fani au chawa wa Kiba usiendekeze njaa, la sivyo ushabiki utakushinda. Kuwa fani wa Kiba ni kazi ya kujitolea tu au wito kama walimu au kuwa mwanasiasa wa Chadema. Anasema Kiba kuto kumpa pesa, kwamba kuto kumpa pesa eti akaenda Wasafi mchana kweupe bila aibu kumuomba Diamond Platnumz msamaha na kumuomba msaada wa pesa. We Diamond Platnumz alimnyali kama kimba la juzi. Anasema kwamba hakujali, hana mguu wala nini. Anasema kidogo amtemee kikozi kama sio mate. Anasema we sio kwa vichambo vyote vile alivyompaga Diamond Platnumz eti leo anaenda kumwomba msaada. Are you crazy? Anasema mimi leo bora nife kabla sijamfuata Diamond Platnumz kuomba msaada, maana najua nitatemewa kikohozi na mateke juu. Wastara anaendekeza njaa mpaka anasahau matendo yake ya nyuma. Anasema tupumzishe Bwana. Yakaja akasema wasanii wote watachangiwa sehemu ambako wanasifiaga. Kwa sasa kwamba welo Said madam, huyu ni mpigaji. Nina dogo mmoja anapatikana Uhasibu TMK Dar es Salaam, ana miaka kama 27 hivi. Huyu dogo alikuwa kinda konda wa daladala miaka kama 4 au 5 iliyopita. Alipata ajali, alisota sana peke yake pale Muhimbili, ila madaktari wakashauri waukate mguu kipindi hiko baba yake mzazi ndiye alikuwa analipa kila kitu. Miaka 3 mbele dogo akafiwa na baba yake tegemezi, ila baba yake alimwachia ofisi na ya kuziba pancha iko pale pale Uhasibu Kurasini. Dogo amekomaa na mguu mmoja mpaka leo, yani anajituma kama ana miguu yote miwili. Sasa hivi tunamuita Chiba. Sasa kama Watanzania wana lengo kweli la kusaidia, wamsaidia huyo dogo apate mashina ya kisasa ya upepo na mambo mengine.